Nawapenda. Kwa jina naitwa Betha Emanueli. Nimekuja kumwaibisha shetani. Kwanza kabisa mimi nilikuwa nakula nyama mbichi. Nilikuwa nikienda kununua nyama sehemu fulani hivi, lazima kwanza niombe nyama, nitafune kwanza. Na bila kutafuna nyama mbichi moyo wangu hauliziki. Siku moja mama, nakumbuka
Hebu sema tena. Ulikuwa unatafuna nini?
nilikuwa natafuna nyama mbichi
Za mtu za nani? Maana sikuelewi.
ya ng'ombe. Sio ya ng'ombe tu, ya kuku, mbuzi, yani kitu chochote ambacho ni kibichi nakula kwa kweli mimi. Siku moja mama niagiza nikanunue nyama nusu, nilitafuna robo nzima. Kwa kweli mimi nilikuwa naona hali ya kawaida tu, yani kawaida tu yani. Kwa mfano nikijikata labda na kiwembe, yani haiwezekani damu yangu niangalie hivi, lazima nilambe. Kwa kweli shetani alikuwa ananitesa sana sana sana. Yani sana.
Jamani, sio vitu vidogo hivyo, ni vitu vikubwa sana. Damu yake mwenyewe anailamba, anasikia tamu. Sasa ukienda bucha kwa mfano siku sasa hela haipo sasa.
Yani
Unafanyaje sasa na unapenda nyama?
nitaenda hata kwa jirani kuulizia, mama unapika nini? Hivi niwaambie hivi, nisaidie mama yangu ili moyo wangu tu ulizike. Yaani moyo wangu tu ulizike basi.
Buchani hujaenda?
Nilienda
Hawakushangai?
walinishangaa, lakini mimi naona kama vile kawaida tu. Wananiambia kwani wewe vipi? Naambia kawaida tu, yani mimi naona kawaida tu. Na nikila naona kama vile nyama tamu sana. Yaani sana. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilikuja kwa babangu nikamwambia, akaniombea, ile hali sioni tena. Sili tena nyama mbichi. Kingine napenda kumshukuru Mungu, wiki iliyopita ile ilikuwa wiki ya maombi. Mimi kwa kweli nilikuwa sijui kuomba. Yaani sijui kuomba. Nikifika tu nalala au nikiamua kuomba naomba tu Mungu nilinde. Chali. Kwa kweli namshukuru Mungu sasa hivi naweza kuomba hata peke yangu. Naweza hata kuamka saa 8 za usiku naomba. Kwa kweli namshukuru Mungu wa mahali hapa, namshukuru sana.
Jamani, mpe Yesu makofi na vigelegele. Vifungo vya kula nyama mbichi vimeondoka.